Hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha, ambapo ni usiku wa kuamkia Mei 11 mwaka 2023 na kuripotia taarifa ya ajali ya gari iliyohusisha gari mbili, gari ndogo aina ya Premio yenye namba za usajili T 163 DHK, lakini pia gari ya pili ni gari kubwa aina ya lori yenye namba ya usajili T 396 AHT, ambapo inadaiwa katika maeneo haya ya Sanawari usiku huu wa kuamkia Mei 11 mwaka 2023, gari hiyo ndogo iliyokuwa na dereva mmoja tu ilikuwa na mwendo kasi na kuikuta gari hii kubwa aina ya lori ikiwa imepaki hapa. Hivyo gari hiyo ndogo ikashindwa kufunga breki na kuigonga gari hii kwa nyuma. Mashuhuda wa tukio hilo wanatueleza kwamba dereva wa gari hiyo ametoka akiwa mzima na amewaishwa hospitalini, huku wakitufafanulia jinsi ya tukio zima lilivyotokea katika siku ya leo. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti, hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake, Daily News Digital.
Kwanza majina yangu naitwa Philbert Mchau, ni kiongozi pia wa serikali za mitaa hapa. Tusiongee kwa ajili ya ushabiki tu kwamba limetokea tukio hili tukatengeneza picha, kwa sababu ukiangalia sehemu ambapo ilitokea eneo la ajali kuna viashiria, na eneo hili ni la mataa, lazima uwe na spidi ambayo ya kawaida ya kupunguza. Na kama sisi tulikuwa mashuhuda wa jirani hapo kusikia mlio ule, ni kwamba huyu bwana tayari ashatumia kinywaji. Tukio gari lishaharibika hapa, kuna viashiria kutoka kule, na eneo hili kwa utaratibu kabisa ni eneo la mataa, lazima uangalie. Yawezekana hata kama taa zimekuruhusu, angalia kuna namna ya kuepesha ajali. Sisi kuna na hata mimi ni driver, ndio mimi ni driver, kwa hiyo lazima kuna viashiria kabisa uangalie huko eneo la mataa, kuna ambao taa imeruhusu, yawezekana ikawa ni mbovu au, lakini hapa kilichotokea kwa huyu bwana alisababisha ajali hapa ni kwamba alikuwa ametumia kinywaji. Yani alivyotembea ametembea namna hiyo. Tusije kwenye ushabiki wa kuonyesha kwamba ni nini. Lazima tuchukue tahadhari kama madereva. Kuna sehemu ambapo inahitaji nawe kujiokoa. Sisi wote tuna uhai. Kwa hiyo lazima tuchukue namna hiyo ya kujiokoa. Kwa hiyo kilicho zembe wa mwendesha gari ndogo hili pasipo kuangalia, na yuko karibu na mataa, na pia kuna vivuko vya watu wa miguu, lazima uangalie kwamba namna gani hapa sasa natakiwa nipunguze mwendo. Kwa hiyo kwa kilichotokea, mimi ni washauri hata madereva ambao wanaendesha magari wajaribu kuangalia pia, yawezekana mtu ameingia wrong side, lakini kujiokoa uhai wako lazima uangalie namna gani ya kupunguza spidi. Lakini huyu bwana alikuwa kwenye spidi kubwa sana ambayo imesababisha hata ukiangalia gari hii mpaka kuingia nusu ya trela hiyo, ni kwamba alikuwa spidi kubwa sana na ni eneo la mataa.
Pastor Goralian. Limwike kuanzia juu mpaka chini. Limwike mpaka chini. Mi nataka niwachane. Huyu jomba mwenye hii semi alikuwa kweze amekoroga ngazi kutokana kwamba gari yake ilikuwa imezingua dakika 40 zilizopita. Umeona bana? Hajaweka hata matriangle, hajaweka makitu yote, hajaweka kiashiria yote, yani kwamba hii gari imezingua. Umeona bana? Huyu jomba kwa hiyo ametoka zake kule mwendo wa ngiri mkia juu anawaita. Umeona? Huyu jomba ni kutamaki kitu hii hapa ni hawa hapa akamgusa nyuma. Lakini nikwambie kitu. Yani ukweli sheria, yani kisheria unajua, yani hata Mungu mwenyewe yani. Sawa. Yani kwa mfano yani mtu akamgusa mwenzake nyuma. Kweli anachukia sana, lakini tunaangalia jamani pale kwenye haki au vipi bana? Huyu jomba yeye alikuwa hajaweka kiashiria aina yote hapo bakta. Umeona bana? Kwa hiyo ndo maana akaguswa nyuma. Kwa hiyo ndo hivyo huyu jamaa mwenye kaprimio hata haja. Yaani sio kwamba alikuwa ametinga wala nini. Huyu jomba hajalewa kitu yote. Nimweke vizuri ni kwamba huyu jomba mimi nakwambiaje alikuwa hajatinga. Huyu jomba ni kwamba hivyo. Huyu jomba kweli yani kidogo hivi adanje, mimi sinakwambia. Yani kisheria yani iko hivyo. Kweli Mungu mwenyewe anajua. Yani ukamsogelea mwenzako ukamgonga kwa nyuma, Hata Mungu hapendi. Ipo wazi, ipo wazi. Hata Mungu hapendi. Kweli. Amemgusa kweli kwa nyuma, lakini huyu jomba wa mbele alikuwa anataka kuguswa kwa nyuma kwa sababu yeye hajaweka kiashiria wote, hajawasha hata indicator basi zile hazard. Hajaweka hata matriangle manini, hata majani haya angeka basi majani ili tujue.
Kwa jina naitwa Isaac. Kwa muonekano wa ajali inavyoonekana ni kwamba hii gari ambayo ilikuwa imeharibika. Baada ya gari kuharibika, huyu bwana alikuwa na spidi kubwa sana, na ndio maana mnaona hata gari imeweza kuingia kwa chini na imeingia kabisa nusu. Lakini huyu bwana anavyoonekana alikuwa anawahi mataa, maana mataa kwa ameshawasha rangi ya kijani kule, kwa alikuwa anayawahi. Kwa hiyo na maana alipofika ghafla hii gari ingekuwa imewasha hazard kidogo angekuwa ameiona. Kwa hiyo gari ilikuwa haina hazard, ila hajaweka ishara, ishara ilikuwa kwa juu kidogo, kwa asingeweza kuiona. Ya tango ilikuwa ameweka kwa juu kwenye nani pale kwenye bodi kwa juu. Kwa hiyo bwana hakuweza kuiona, ndio maana ajali imeweza kutokea kwa namna hiyo.